Ndugu kiongozi wa Chifu Luhumbika na viongozi wa chama, mimi niseme tu kwamba kwa wenzetu wa Chifu Luhumbika kwa kuanzisha ofisi hii, tuombe ikafanye kazi basi iliyokusudiwa. Ndugu viongozi, kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kusisitiza ubunifu wa mambo mbalimbali. Maana yake tusidumae, tusiwe na akili dumavu. Watu walivyofikiri miaka ya zamani mpaka leo wewe bado unaofikiri hayo, unatakiwa uende mbele zaidi. Kwa hiyo kwa kubuni mradi huu unaweza ukauona mdogo, lakini ni mkubwa, ni mkubwa. Wapo walioanzisha kimya kimya, wapo nao tuwashukuru, lakini wewe umeamua useme hadharani. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuwe tayari kutumia dawa. Usikae na maradhi, tibiwa hospitali, kapimwe. Ikishaonekana ni hivi, jaribu hizo dawa. Zikikuponyesha inakuwa ni afadhali, kwa sababu tayari umepata afya. Ndugu viongozi, leo wenzetu Chifu Luhumbika amejitoa hapo sadaka na ameendelea kuwasisitiza wenye mahitaji maalum kumrudia Mwenyezi Mungu. Pamoja na sadaka zetu ni pamoja na kuwaomba kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndio matibabu ya kwanza.
Majina naitwa Edward Charles, ni mkazi wa kata ya Nyahanga, manispaa ya Kahama. Pia ni katibu wa chama cha walemavu Tanzania CHAWATA, manispaa ya Kahama. Pongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoiongoza hii nchi kwa weledi sana, hasa kwa kujali makundi maalum, hasa kwa kutenga 2%.
Mimi naitwa Robert Ngomano, ni mkaji wa manispaa ya Kahama, kata ya Marunga. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wa viungo manispaa ya Kahama. Kwa ujumla tu nipo kwenye tukio hili, nimefurahishwa sana na tukio hili. Nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mema anayotufanyia Watanzania, kwani tunajionea sisi wenyewe mabadiliko tumeyaona kuliko tulipokuwa nyuma. Na zaidi naendelea kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ampe hekima zaidi kuweza kuwasaidia Watanzania, na pia Mungu ampe moyo wa kuvumilia mambo mengi anayopambana nayo. Kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya, kwa sababu binadamu sio wakamilifu, sisi ni wapungufu. Tunaendelea kumwombea pia makamu wake na waziri wake na viongozi wote, baraza la mawaziri na viongozi wote waliopo sehemu mbalimbali za Tanzania, ikiwemo kwenye kuanzia vijiji, vitongoji, kata, wilaya, halmashauri, mikoa na taifa zima kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Stanislaus Japan Luhumbika, Chief Executive wa Chifu Luhumbika Foundation Tanzania. Kwa kifupi naitwa CLF Tanzania. Chifu Luhumbika Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali, lakini inafungamana na serikali, viongozi wake ngazi ya rais mpaka kitongoji, na viongozi wa dini na mashirika na wadau mbalimbali. Chifu Luhumbika imeanzishwa kwa lengo la kuwarudisha wenzetu katika matumaini ya kuishi na Mungu, kumtegemea Mungu kama mwenye kuwaruzuku. Kwa hiyo Chifu Luhumbika haibagui dini, haibagui rangi, haibagui kabila. Yenyewe kazi yake ni kuwakutanisha, kuwajengea umoja, uzalendo, ili kusudi wawe na kusudi moja tu la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na pia tunajikita sana katika kuboresha huduma, huduma za afya, huduma za lishe, huduma za malezi, huduma za fedha na huduma mbalimbali anazostahili mhitaji wa aina yoyote. Kwa hiyo Chifu Luhumbika umeanza kwa udogo, lakini ni mche unaostawi na kukua. Tunategemea huko mbele serikali itatupa eneo ili tuweze kuwajengea hawa kituo rasmi cha kuwa tunakutana nao Ili kusudi tuweze kuwapa malezi bora. Watu wote wenye mapenzi mema, watu wote wenye nia nzuri waweze kuungana na sisi kuwasaidia hawa ndugu zetu wahitaji. Ni watu ambao wamekata tamaa, wamerudi nyuma, wengine wameshapoteza hata mwelekeo wa ibada. Kwa hiyo Chifu Luhumbuka tunahitaji tushirikiane na kila jamii, kila rangi, kila kabila, kila taifa kuhakikisha kwamba hawa watu tunawarudisha mikononi mwa Mungu. Kutoa ni moyo. Mwenye moyo wa kutoa alichonacho kwa ajili ya kuwasaidia na kuwahudumia hawa wahitaji, tunamkaribisha. Mlango uko wazi masaa 24 na namba zetu za simu zinapatikana hapo chini kwenye mabango yetu.